Poza katika mtihani ambao tulifanya mwezi wa Machi. Niliposikia jina yangu nilikuwa na furaha.
Ndeda says he did not anticipate to be the top candidate nationally, but was almost sure of scoring an A.
Niliexpect kupita, lakini kuwa kwanza, it was a welcome surprise kwangu.
But what was his secret to success?
Kila wakati wazazi wangu walinikumbusha kuwa hadi kama utaenda nje kucheza ama utafanya kitu nyingine, uhakikishe kuwa umesoma kila siku. Performance yangu tokea form 1 hadi form 4 imekuwa sawa, nimekuwa top 10 kwa shule throughout.
Ndeda said he wants to join Maseno University to pursue a medicine course because he believes that he will make discoveries in the field.
Ningependa kufanya kozi ya udaktari na niendeleze medicine field katika Kenya.
He lauded his parents, friends and teachers for motivating and believing in him.
Watu wengi wamenishika mkono, lakini ningesema sana wazazi wangu. Sababu kila mara walikuwa wananiambia unaongoza nchi, naambia nitapata tu alama 84, lakini kuongoza sioni.
His brother, who is also a medicine student at Maseno, together with his friends and neighbors, applauded Ndeda.
Ni habari ambayo ilikuja kama a shock to us. My brother has always been bright na tuli expect ya kwamba atapita, but yeye kutop, it has come as a blessing na imekuja kama a great surprise and a happy one at that.
Tulimwombea apite, lakini kukuwa wa kwanza, it is an added blessing to the community. We are just proud of you, Ndeda.
Chochote ungemuona anafanya, kila wakati unamuona ako na kitabu. Alikuwa anataka maisha yake iwe ya mazuri ya.